Mimi ni bilionea, mara nyingi huwa najifanya kama mlemavu. Huwa nafanya hivi kwa sababu marehemu mamangu alikuwa mlemavu. Ili kumwenzi mamangu huwa nakaa kwenye kiti cha walemavu naanza kuimba nyimbo alizokuwa anazipenda. Kuna siku mpangaji mpya wa kike alikuja ghafla kwa ajili ya kuniomba nimsaidie kubeba vitu vyake. Ili najaribu kusimama kumsaidia, akaniambia kaka acha tu, alijua kwamba mimi ni mlemavu. Kwa kuwa huyu dada alikuwa ni mzuri sana, nikaogopa kumweleza ukweli kwamba mimi sio mlemavu. Akagonga boksi la vitu vikaanguka chini, akanisaidia kuokota. Akaniambia mimi nisisite kumtafuta nikihitaji msaada. Nilivutiwa sana na uzuri na ukarimu wake, nikatamani awe mpenzi wangu. Kesho yake nilienda hadi nyumbani kwake, nikagundua kuwa siifikii kengele. Nikasimama nikagonga kengele, nikarudi kukaa haraka haraka. Nilitia huruma nikajifanya najisikia mpweke sana, nikamwalika kupata chakula cha mchana. Alishtuka, nikamwambia kama namsumbua naomba anisamehe. Akajisikia vibaya akanialika ndani ya nyumba yake. Nikamwalika tena kupata chakula cha usiku kwa pamoja. Akaleta sababu za kunikataa. Stori kati yetu zikaisha, akawa anataka kuondoka. Nikatamani kumwambia kwamba mimi sio mlemavu. Nikaishia kumwambia kuwa mimi ni bilionea na namiliki mamia ya makampuni. Alielewa nilichokimaanisha. Siku moja alinialika nyumbani kwa wazazi wake. Nilijua demu kanishobokea. Siku nafika nyumbani kwao, akanitambulisha kwa dada yake ambaye ni mlemavu. Familia nzima ilitaka mimi niwe na huyu mdada mlemavu. Nilikosa raha kukaa kwenye kiti cha walemavu. Wakatuacha tukae wawili peke yetu. Akaniambia anapenda kupiga violin na anapenda pia michezo. Moyo wangu haukumtaka kabisa. Nikaenda kuambia marafiki zangu dada yake ni pisi kali, lakini kwenye maisha yangu siwezi nikatembea na mlemavu. Marafiki zangu wakaniambia hata ningetaka kutembea na mlemavu, dada yake angenikataa. Nikawaambia marafiki zangu, mnadhani siwezi kumpata yule mlemavu, ngoja niwaoneshe show. Je, bilionea atamtongoza dada mlemavu au atamwambia mdogo wake kwamba hana ulemavu wowote? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya huyu dada ambaye alimuomba rafiki yake mwenye bonge moja la msambwanda, bonge moja la mshepu, amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda au la. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na huyu mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo ni ndefu, zinaisha, zinafika hadi mwisho, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bano la kwako, sikupangi cha kufanya.